Speaker, mimi ndio low class hapa bunge ya Jacaranda. I'm standard 8 right now. Low class. Watu wote wale wako hapa wako na degree, wengine wako form 4 wamemaliza.
Uko form 1 sasa.
Na bado niko form 1. So mimi nataka niambie huyo MCA. Nataka nikuambie wewe former MCA. Don't be a stupid. Usifanye nikutumie Gen Z kule Mombasa. Kwa sababu Mombasa Gen Z wako. Huyo MCA amenitusi nikasikia vibaya sana. Mimi nimeoa, niko na bibi, niko na watoto wangapi? Wawili. Mimi si muuni. Wewe kama ni muuni, kaa na wauni yako. Na nimeona huyo MCA ni mtu akukula miraa. Amekula miraa kichwa imeruka. Mimi sitakubembeleza fala hii. Mimi sio rika yako. Mr. Speaker, hapa tunaongeanga ukweli na tunaambia watu ukweli. Kama umekosa kiboko ni hapa kwa bunge ya Jacaranda. So huyo MCA ametukana hii bunge yote. Hata angesema mimi ni Rokanga personal ingekuwa sawa. Anasema ati hii bunge ya Jacaranda imebeba wendazimu, imebeba magundi, imebeba wezi na majambazi wauni. Wewe MCA, wewe former MCA, wewe, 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 wewe.
Asante Nuru, asante.
Na sitaki unijibu, ukinijibu tutapambana na wewe kwa hii mtandao mbaya sana. Don't be a stupid. Eh? You are foolish. Useless. Ala, wewe ni nani unaniongelesha kumpafu wewe?
Asante.
Unataka kuongea nini?
Huyo stupid.
Na uaddress huyo MCA, usimuogope.
Huyo stupid. Wacha nianze na stupid.
Hai. Thank you, Mr. Speaker, for giving me opportunity.
Thank you, Mr. Speaker and Mr.
I love you so much.
Nuru Okanga. I'm Teargas Cleaner ama Baba Junior.
Continue. Continue to English. Continue to English.
Sasa mimi nasema ya kwamba nasikia Nuru Okanga anateta sana. MC umaipigwa na tear gas. Unatusi na huyu governor wa Mombasa. Hauoni huyu bwana Mwarabu anakula miraa. Anakula mgukani, ulisema mguka iende. Piga hiyo mdomo. Nuru Okanga venye nilikufunza.
Hey.
Piga huyu MCA mdomo.
Sawa.
Na tear gas mimi nakuoko na kilini.
Sawa, controller.
Mada ya pili. Nataka kwenda kwa mtu mwenye anaitwa William Samoei Ruto. Ruto, Sugoi ni kuzuri sana. Wewe kama rais, niliongea nikiwa hapa Jacaranda, nikakwambia futa ma CS wote na ukafuta. Sasa bado watu wawili, Musalia Mudavadi na tumbo kubwa na Gachagua meno na koti kubwa. Lakini sasa ukifanya makosa, ukifuta Gachagua, jua hata wewe uende nyumbani. Na ujue kesho tunakuja. Na nimejiandaa.
Mchukue miguu, huyu amejiandaa, chukua miguu.
Nimejiandaa. Leo siogi, sabuni bei kali.
Bas.
Leo siogi. Ndio kesho msinipige risasi mtasema kachokora. Alafu kitu ya pili, Bwana William Samoei Ruto. Mimi ni kijana mdogo sana, nalia.
Huyu ni bro wangu ananirekodia.
Nalia sana. Kwa mtu ni mwenye ningeoa, mumeweka kwa gunia. Ako kware. Nitaoa nani? Na wasichana wa siku hizi ni expensive.
Bro wako watufanye nini?
Ai, Ruto, Ruto. Nilikuambia kama ni Charlene Ruto ndiye amepigwa risasi. Wewe utasikiaje? Kama ni ule kijana wako mkubwa amepigwa risasi, wewe ungesikiaje?
Mimi ndo goon. Mimi ndo goon, siwezi lipa mtu yeyote.
Bwana Ruto, nimeona Raila Amolo Odinga akitembea Kwale. Hata wewe president kabisa, wewe unaongoza nchi gani?
Mm.
Unaongoza watu wa kuuawa ama wa kuua watu ama unaongoza watu wa gani? Tafadhali Bwana Ruto, justice kwa wale watu walikuwa Kware, wamekufa Kware. Tafuteni huyo mtu mwenye anachinja bana. Unachukua tu time yako na hacksaw. Unachukua hacksaw, unaleta, unaambia msichana leta hii mguu. Ka, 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 ka. Wewe ni wazimu. Wewe ni mnyama. Hata kama ng'ombe peke yake haichinjwangi na hacksaw. Ng'ombe inachinjwa na kisu. Kama msichana alikunyima ile kitu. Wasichana ni wengi. Huyo jamaa mwenye umeshikwa, wewe unaharibia Waluhya sifa.
Ati Waluhya ni wauaji. Ati nyaku. Huyo mtu huyo Okundi ni wa Kisii, huyo si Mluhya.
Okundi.
Mimi nasema ya kwamba hata mimi wenye mnaona nimetoka Kware, ndio maana nimechafuka. Sina bibi mwenye ataenda kuniosha nguo ni chafu. Sina hata nyumba. Nilisema Bwana Ruto, tafadhali, sisi wa Kenya tunaumia, tunaumia sana. Sasa hii ukiona tumekwenda maandamano, toa maaskari wote kwa barabara, ndio tunataka tuone saa hii Koome ameresign. Tunataka kuona nani anapeana orders ya maaskari kwenda kuua watu. Mtu akikufa kesho, Ruto, ni wewe, Gachagua na Musalia. Kindiki ako nyumbani. Duale, wanajeshi watakuja town. Duale ako nyumbani. Sasa nani mwenye ako defense? Nani mwenye ako interior? Nani mwenye ako Inspector General wa polisi? Kama utafuata orders, sisi kama Gen Z, enough is enough. It's the time to come together to change our world. Sasa tunatoka millions. Askari kujeni na wengi. Tear gas mulete ile moto moto. Musilete tena manyaru. Mulileta manyaru, leta shashi. Nilikuwa najisikizia nikifanya ai, hii ni manyaru tu, kichwa kaniuma. Leta shashi. Raundi ndio mtajua Gen Z ni wabaya. Sisi hatukuji na bunduki. Tunakuja simu yetu kama iko battery full. Kenye tunaogopa ni kusema simu kusema low battery. Sasa kama wewe ni mwanaume, ule mtu mwenye anatupangia kufa kesho na watu kushikwa, IPOA wako wapi? Hao watu wenye walishikwa wako wapi? Ama ni wenye walipatikana Kware huko Githurai mkaua watu kama wamelala kama makuku? Kwa nini bana? Hii ni serikali gani? Tutaishi wapi? Kwa Museveni hatuwezi enda kwa sababu Museveni ni mkoloni. Kwa Tanzania hatuwezi enda, hatuwezi Kiswahili. Tafadhali Bwana Ruto, mimi nakuomba, enough is enough bwana. Wewe hata wewe uoni bwana. Angekuwa mimi asubuhi nione maandamano mara tatu na vijana wana kiongozi, mimi naenda nyumbani asubuhi, asubuhi kabisa. Ruto ama hey, Ruto, wewe unafurahia sana watu wakikufa. Na summarize nikisema Bwana Ruto, kesho we are coming in streets CBD. Tafadhali utuwekee security ya kutosha. Asanteni sana.